Haya. Sasa kuna kitu nataka niongee. Hiki kitu kidogo ni naweza nikasema sensitive, lakini sio sensitive kihivyo. Very sensitive. Kwa nini sensitive? Kwa sababu tumejikuta katika hali ya kawaida katika maisha yetu tunakuja kupitia hii hali sisi kama wanaume, lakini tunashindwa kuweza kujizuia. Haya. Nataka nieleweshe hali moja ambayo inatusumbua sana wanaume wengi, na wanaume wengi wamejikuta wakiingia kwenye matatizo makubwa. Hii ni ile hali ya ubakaji. Japokuwa ubakaji kwenye sehemu zingine haimaanishi mwanamke tu, haimaanishi mwanamume kumbaka mwanamke, hapana. Kwa wenzetu hata mwanamke anambaka mwanamume. Japokuwa kuna hoja kwamba mwanamume anabakwaje. Sawa, eh? Lakini ukisema kwenye ile maana halisi au definition kwa Kiingereza wanaita ya ubakaji ni hali ya kumlazimisha mtu kufanya mapenzi bila ridhaa yake. Wengine wanasema unamlazimishaje mwanamume kufanya mapenzi bila ridhaa yake? Sababu yake ikataa, ile mashine isimami. Okay, tusiendelee na huko. Hebu tuweke katika hali ya kawaida. Kwa kwenye huo ubakaji watu wana define tofauti tofauti. Wengine ukifanya mapenzi na mtoto labda chini ya miaka 18, things like that. Kwa kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa ajili ya kuendelea na kitu kama hicho. Okay. Kwa hiyo kwa nini sasa? Kwa hiyo katika hali ya kawaida kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wapo kwenye tunaisema hii hali ya yes ubakaji. Wanaume wengi walikuwa, yani wanaume uhalisia wa ubakaji ni mwanamume anambaka mwanamke. Sawa. Sasa hivi huwezi kujiuliza kwa nini mwanamume anambaka mwanamke? Kesi nyingi za ubakaji ni mwanamume anambaka mwanamke. Why? Kwa nini? Yaani kwa nini ubakaji upo? Unaweza kuzizungumzia hivyo. Kwa ukiuliza swali hilo ndo unakuja kugundua kwamba kwa nini ubakaji upo na kwa nini mwanamume anambaka mwanamke ni jinsi tulivyoumbwa. Na ubakaji hauwezi ukaisha kama tabia zetu hatuwezi kuzibadilisha, kama mtazamo wetu hautobadilika kama jamii, kama baadhi ya vitu hatutokuja kuviweka sawa. Kuviweka sawa haimaanishi usawa. Sawa? Kuviweka sawa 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 na usawa. Unaweza kwa vitu kuviweka sawa katika mfumo fulani mzuri ambao unaweza kutatua changamoto kubwa katika jamii tofauti na ile watu ambao wanaifikiria. Haya, hapa kitu gani ambacho nakiongelea? Kitu ambacho nakiongelea ni kwamba katika maisha ambayo tunaishi, uumbwaji wa mwanamume na uumbwaji wa mwanamke ni vitu viwili tofauti. Sawa? Wanaume wengi tumeumbwa kwenye ile hali ya kutengeneza mbegu kila siku. Na tukiwa tunatengeneza mbegu kila siku, maana yake hizi mbegu zinatakiwa zitoke. Kwa tukiwa tunatengeneza mbegu kila siku, tunatakiwa turutubishe mayai na nini. Hali yetu ya kufanya mapenzi ni kubwa sana kuliko hali ya mwanamke. Mwanamke yeye ameumbwa katika umbile ambalo yeye ana mayai na anamiliki na ana nini, naita nini? Kuhifadhi mayai na ya kwa ajili ya mtoto na mji wa mimba. Sawa? Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba sisi wanaume tuna mbegu za kurutubisha yale mayai katika uumbaji wa kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba katika huu uumbaji wa kawaida sisi tuna mayai ya kurutubisha mbegu, lakini kitu kinachotokea zile homoni zetu na ile hali ya utengenezaji mbegu unafanyika kila siku. Kwa hiyo mtu akila vizuri, akifanya nini, akifanya nini, hali yake ya ufanyaji mapenzi inakuwa ni kubwa kuliko hali ya mwanamke. Sawa jamani. Kwa hiyo katika ukweli huo ambao inabidi tujue, tukishaujua huo ukweli ndio tunakuja kugundua kwamba aha, kwa hiyo kumbe mwanamume hali yake ya kufanya mapenzi ni kubwa kuliko mwanamke. Mwanamke yeye ana mayai, sisi tunatoa mbegu. Mbegu zinatengenezwa kila siku kwa ajili ya kurutubisha mayai. Mayai yenyewe huwa yanaiva. Sawa? Huwa yanaiva au yanakuwa tayari kurutubishwa ndani ya siku 14 baada ya mwanamke kupata hedhi. Kwa mfano mwanamke anapata hedhi leo, anapata period tunaita kwa jina lingine. Ukihesabu siku 14 Sababu siku nyingine kuna wanawake wengi ndio hivyo, maanake wanawake wengi miezi yao ya ule utoaji na nini siku 28, sawa? Siku 28 wengi. Kwa hiyo baadhi ndio wanazidisha, wengine zinashuka chini, lakini kwa hiyo tukichukulia mini ile wengi ni siku 28. Kwa hiyo ile siku ya 14 ndio siku ambayo yai linapevushwa. Kwa ikifika ile siku ambayo yai linapevushwa, mwanamke huyu ndo anakuwa na ile homoni za kufanya mapenzi zinakuwa za hali ya juu, kwa sababu mwili, sio yeye, mwili unahitaji kupata mbegu ya mwanamume ili lile yai lirutubishwe. Sawa jamani, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo katika hali kama hii sasa, mwanamke inamtokea mara moja tu kwa mwezi. Kwa hiyo ikitokea mara moja kwa mwezi, kinachotokea ni kwamba baadhi ya wanawake, sawa guys, baadhi ya wanawake inakuwa inawezekana ile hali ya kuwa na hamu ya kufanya mapenzi ikaanza siku 3 kabla ya ile siku, au siku 2 kabla ya ile siku, au siku 4. Na wengine baada ya ile siku kufika, siku 3 za mbele, siku 2 za mbele, mpaka siku 4 za mbele. Kwa hiyo kiuhalisia mwanamke anakuwa kwenye hali ya kuweza kuwa na tamaa ya kufanya mapenzi, siku zake zinakuwa kuanzia 1 mpaka 8. Sawa? Siku 1 mpaka 8 zina range hapo. Kwa hiyo wanawake wengi either inawezekana ile siku ambayo anapata hedhi, eti anapata hedhi, hapana, siku ya hot period inaitwa, yai linapevuka, ndio ile siku anakuwa na hamu mpaka ute unatoka. Oh, wanawake wenyewe huwa wanajua kuna ule ute laini ambao unatoka. Ule ni kwa ajili ya kusafirisha zile mbegu kiurahisi ziende kurutubisha lile yai. Kwa hiyo yeye katika hali ya kawaida anakuwa ipo hivyo. Ndani ya zile siku zinazokaribia siku ya hot period, yai limepevuka, na siku kama 2 au 3 za mbele au siku ile ile moja ndo anakuwa katika hali ya kufanya mapenzi. Kabla ya hapo, baada ya hapo ndo anakuwa hivyo. Ikizidi hizo siku, kabla hizo siku kufika, wengi wanakuwa hawana hamu ya kufanya mapenzi kabisa. Mwanamme mbegu zinazalishwa kila siku, anatakiwa kila siku au baada ya siku 2 wengine zile mbegu ziende kurutubisha sehemu. Mwanamke ndani ya mwezi mmoja anapata hot period mara moja, ndani yani anapata period siku chache. Mwanamme mbegu zake kila siku zinatakiwa zitoke. Sasa umeona utofauti uliopo. Kwa hiyo kama binadamu wa kawaida, kama mwanamme, kama mwanamke, mara nyingi na mimi nazungumzia wanaume, inabidi ujue tofauti hiyo. Ukishajua tofauti hiyo, basi wewe unakuwa ni champion, maana yake unajua ukweli ni upi na uongo ni upi. Sasa katika hali kama hii, mwanamme mmoja anaweza kufanya mapenzi na wanawake hata 100. Sawa? Mwanamume mmoja anaweza kufanya mapenzi na wanawake hata 100 ndani ya mwezi, au anaweza kufanya mapenzi na wanawake 30 ndani ya mwezi. Yaani kwamba kila siku anaweza kufanya mapenzi na mwanamke mmoja. Sawa? Katika hali hiyo hiyo, mwanamke sio kwamba hawezi, lakini ile hali yake ya kawaida, tunazungumzia ile hali ya kawaida aliyoumbwa nayo, uwezekano wewe wa kufanya mapenzi ndani ya mwezi mzima mfululizo yeye hana. Uwezekano wa yeye kufanya mapenzi mfululizo ndani ya mwezi mzima, uwezekano huo haupo. Yaani hiyo kisayansi na kiumbaji kabisa. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kinachotokea huyu mwanamume ili aweze kutimiziwa haja zake za kimwili, za kingono jinsi alivyoumbwa, inabidi awe na uwezo wa kuwa angalau kufanya mapenzi hata mara 3 kwa wiki. Sawa? Lakini wanawake wengi hiyo mara 3 kwa wiki haifiki. Nenda kaulize kwenye watu waliokuwa kwenye ndoa inakuwaje? Mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa anakwambia, ah, bwana nikiwa na mke wangu najua kila siku nitakuwa napiga tombing, yani nitakuwa nafanya mapenzi. Lakini ukweli watu wanakata mwezi mzima hawajagusana ndani ya nyumba. Shida inakuwa nini unadhani? Shida kubwa inakuwa ni mwanamke, sio mwanamume. That's it. Mwanamke anakuwa na kisirani cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu anajikuta yeye kwamba mbona nimeingia kwenye ndoa sasa sifaidi, mbona mwanamume anataka kila siku. Na mfano nishautoa kwa kuna bishop fulani yule jamani anaitwa nani? Jina lake namsahau kila siku. Sawa, alitoa mfano kwamba jamani, msione wanaume wenu kila siku wanataka mapenzi mkahisi kama ni wana mademons, yani wana mapepo mwilini, kwamba huyu mwanamume vipi, jana nimemkatikia miuno yote, nimempigia misamba yote, tumefanya mapenzi mpaka tumechoka, inakuwaje leo anataka tena? Kesho tena anataka tena. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke sasa anakereka.
Ndoa anakuwa haifurahi tena, inakuwa ni kero kwenye nyumba. Anakuwa hawezi kumtimizia haja za mwanamume. Mwanamume kinachotokea nini? Wengine ndio wanapigana, wengine ndio huwa wanawabaka wake zao, wengine sasa kinachotokea ndio wanatoka waenda nje, wengine ambao hawawezi kwenda kupiga nje ndio hao wanaobaka, na wale wengine ambao labda hawajaoa wanakuwa masela mtaani ndio hao. Akikiona kitoto kidogo anakinyenga, anaenda anakipiga mashine ili atoe ile hamu. Wengine sasa wanatoka, ndio wanatoka hapo wanaenda kufanya nini? Wanakamata kuku, wanagonga. Wanakamata nguruwe, wanapiga. Akikamata punda akimwona amekaa vizuri tu anatandika. Akikamata, yani akikikuta kitu chochote mbele yake anaenda kupiga tombi. Sababu kubwa ni hiyo, mwili wa mwanamume umetengenezwa hivyo. Kwa kipindi cha nyuma wazee wetu hiki kitu walikiona. Walichoamua wakawa wana, yani tamaduni nyingi utakuta Waarabu, Waafrika, Wazungu kidogo ndo hayo mambo wameyatoa. Wengine wanasema kulingana labda na baridi kwao kule kwa sababu hiyo, lakini hakuna iko kitu. Mimi nimefanya uchunguzi nimekuta hata hao wazungu wana michepuko kibao tu. Sawa. Kuna siku nilikuwa namwangalia mchekeshaji mmoja akasema mwanamke gani ambaye hajawahi kuwa cheated kwenye relationship yake? Kwa nini amekuwa cheated? Lakini kama mwanamke angekuwa na uelewa wale wanawake wenzetu, kwa sababu shida ambayo kubwa inayojitokeza sasa hizi ni kwamba watu wanajifanya wanajua sana, mtu anajifanya anajua haki zake, eti haki sawa mwanamke na mwanamume. Hapana, iko kitu hakipo jamani. Tumeumbwa sisi tofauti, mahitaji yetu ni tofauti. Tutajidanganya tu mbele ya kadamnasi kwamba oh, wanawake inatakiwa uoe mke mmoja, lakini that's not it. Ndio utaoa mke mmoja kulingana na uchumi jinsi ulivyo, kwamba huwezi labda kuhudumia familia mbili, lakini katika hali ya kawaida huwezi kufanya mapenzi na mwanamke wako huyo huyo, mke wako huyo akakuridhisha. Kwa mwanamume iko kitu hakipo. Kwa hiyo kama ukilazimisha hivyo, kinachotokea nini? Kinachotokea mwanamke wako nyumbani lazima mtachukiana naye. Ulizia watu wenye kwenye ndoa. Yaani nenda kaulizie. Na hata hii video ninavyoitoa hivi, watu wengi ambao mpo kwenye ndoa mnajua kitu ambacho kipo. Kwa nini? Kwa sababu yani wewe unahitaji mapenzi labda kila baada ya siku mbili au kila siku. Mwanamke wako hawezi. Kinachotokea, eza mnaweza kufanya mapenzi yeye akawa hayupo razi. Kama hayupo razi maana yake unambaka. Ndio kile kitu ambacho ninazungumzia kwamba ubakaji kwenye ndoa na watu wengi ambao wanakicomplain. Kwa nini ubakaji kwenye ndoa upo? Kwa sababu mwanamke hawezi kukutimizia wewe. Yaani hiyo jamani ipo hivyo. Wanawake wengi, sio wote. Kwa sababu kuna wanawake ambao ni nymphomaniac. Hawa ni wao wanatakaga kila siku wapige tombing tu. Sawa, kila siku wanataka kufanya mapenzi. Lakini mimi nazungumzia asilimia kubwa ya wanawake. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani wao waliona hiki kitu. Ndio maana walikuja na ile filosofia ya kufanyaje? Ya kuoa wanawake wengi. Utakuta mzee ana wanawake wawili au ana wanawake watatu. Kwa sababu anajua kama ana wanawake wawili, leo anapiga show huku, kesho anaenda kule. Kwa hiyo anampa siku moja moja ya kupumzika. Na wanawake watatu manake kila mwanamke siku tatu tatu za kupumzika. Wanawake wanne manake kila mwanamke anawapa siku 4 za kupumzika. Leo anapiga huku, kesho anapiga huku, kesho kutwa anapiga kule. Ipo hivyo. Yani that's it. Mtu wewe sema uwezavyo, hata wewe useme bwana, oh mimi dini yangu hainiruhusu sijui nini. Angalia asili yetu ipoje. Ukweli upoje. Ndio maana dini ya Kiislamu imeruhusu hivyo kwa sababu wanajua, yani sio kwamba eti wamefanya vile kwa ajili oh wanawake sijui, ndio sometimes kuna baadhi ya sehemu wanawake wananyanyaswa, lakini uhalisia wa mwanamume upo hivyo. Wale walishaona mbali, na sio kwa sababu ya kidini tu, hapana, ili ipo kwa sababu ya tamaduni na watu waliona vitu gani ambavyo vipo katika jamii. Sawa guys, hivyo vitu vipo, na hivyo vitu ili viweze kupunguza maafa kwenye jamii, ili iweze kupunguza ubakaji, ili iweze kupunguza na vitu vingine kama hivyo, unatakiwa uwe wanawake hao. Maana yake usipooa wanawake hao, mwanamke uliokuwa naye hawezi tena, hapo hawezi kwa kawaida. Akishazaa au akisha kuwa na ujauzito tu, bilinge ndio inaanzia hapo. Waangalie wanaume wangapi ambao watu wengi, hata wao ma celebrity wa Marekani. Niliona kuna siku huyu Kevin Hart mke wake anamlalamikia kwamba oh, mimi Kevin Hart alinichepuka kati mimi na ujauzito. Sasa unajiuliza wewe mwanamke unalalamika eti Kevin Hart alichepuka kati mimi na ujauzito, ungemtimizia wewe Kevin Hart? Acheni mambo ya kinani kuleta uzungu uzungu wenu. Uhalisia huwezi. Wewe mwenyewe ulipokuwa kwenye hali ya ujauzito, haya ndio inakutaka wewe umridhishe mume wako. Ulikuwa una uwezo wa kumridhisha? Ulikuwa hauna uwezo, kwa sababu wanawake wengi wakiingia kwenye hali ya ujauzito, hamu ya kufanya mapenzi wengi huwa inapungua. Wengine huwa tofauti, lakini wengi huwa inapungua. Wanakuwa wanajisikia vibaya muda wote. Homoni za Kunani za kuwa katika hali tofauti zinakuwa zipo juu. Sawa. Angalia akijifungua kinachotokea nini? Ndo anakuwa hana hamu kabisa mwanamume. Zile wiki tatu za kwanza, hata mwezi, unaweza kupita hata miezi miwili, hata miezi mitatu. Unaweza kuwa unafanya naye mapenzi mke wako, lakini hana hamu yani kivile. Akili zote zipo kwa mtoto, akili zote zipo kwenye malezi. Muda mwingine anakesha usiku, akiamka asubuhi amechoka. Wewe unaokuja kuomba mzigo anakununia. Kinachotokea unabaka, ubakaji kwenye ndoa unaendelea. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ili ubakaji uishe, ndio maana katika kipindi cha nyuma sio kwamba ulikuwa haupo, ulikuwepo, ila mapunguzo yalikuwa hivi. Mtoto akiwa amebalehe tu, kijana, mzee anaenda anamtafutia mke. Anamtafutia mke kwa sababu gani? Aidha yeye mwenyewe kijana aende kuoa au aolewe, aende kumuolea. Baba anaenda kumuolea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wanawapa sensi ya majukumu. Yaani kwamba wawe na majukumu wakiwa bado wao wanajua majukumu yao. Cha pili ni kuweza kupunguza huo uhalifu wa kingono. Sawa, lakini kikubwa ilikuwa ni majukumu. Hiki kingine cha uhalifu wa kingono kilikuja tu baadaye. Kwa kesi kipindi kile ndio maana zilikuwa chache. Sasa hizi tunajishangaa, oh bwana, kesi za ubakaji zimekuwa nyingi. Zipo nyingi kwa sababu uhalisia upo hivyo. Wanaume wengi kwanza maisha yamekuwa magumu, hawezi kuoa mapema, kwa hiyo wanakimbia majukumu ya kuoa mapema. Cha kwanza wanakimbia majukumu ya kuoa mapema. Cha pili, kama mtu hajaoa mapema mwanawake kupiga mzigo mpaka aende atafute mpunga apate, aende kukamata zigo, aende kupiga. Cha pili, kwamba wanawake hata kama wao walooa hawana wanawake wengi wa kuweza kujiridhisha, kuwaridhisha. Kwa hiyo kinachotokea mtu anakuwa na ukame, yupo kwenye ndoa lakini hawezi kufanya mapenzi na mke wake mara nyingi, siku nyingi. Kwa mwezi anafanya mapenzi na mke wake mara moja. Inachopelekea nini sasa? Inapelekea huyu mtu ambaye anafanya mapenzi kwa mwezi mara moja. Sawa. Mtu ambaye anafanya mapenzi mara moja kwa mwezi inapelekea kumfanya awe na stress. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea ndio hivyo. Watu wanaenda wanabaka kuku, baka ng'ombe. Balaa kabisa linakuja, ndio mtu anakuja anabaka watoto. Beki tatu tena ndio usiseme. Hiyo kesi ya mabeki tatu ndio usizungumzie yani. Unadhani kwa nini mabeki tatu wengi wakiingia nyumbani lazima wazee wawatafune? Kwa sababu gani? Sababu kubwa ni hiyo. Japokuwa watu wengi hatuwezi kukubaliana nao, tunaificha, lakini ukweli ni huo. Mwanamke kama mwanamke hawezi kukutimizia. Sio wote jamani, nimesema. Kuna wanawake wengine wanaita nymphomania, hao wanafanya mapenzi kila siku. Wapo vizuri yani. Sawa. Kwa ukweli ni huo. Sasa shida ya jamii zetu nyingi, za wazungu, za Afrika, za wanani, hatutaki kukubaliana na ukweli. Mambo ya ulokole yameingia, mambo ya dini yameingia hapo, mambo ya nini yameingia, utandawazi umeingia, haki sawa kwa mwanamke na mwanamume, mambo kuolewa wanaita polygamy haitakiwi. That's it. Ubakaji utaendelea tu kwa sababu tumeshindwa kukiuka, tumeshindwa kufuatilisha maadili, tumeshindwa kujijua sisi wanaume, wanawake wameshindwa kujua. That's where the problem is. Kwa tunakuja kujikuta tupo kwenye chaos kubwa sana ambayo inatusababisha sisi kushindwa kuendana na malengo ambayo tunataka kuyafanya. Kwa guys, have a nice day. Siku nyingine yote tunaweza tukaendelea na hii topic kuongezea ongezea vinyamanyama, kitu gani ambacho kinatakiwa ili tuepukane na hii hali ya kuweza kuma. Kwa katika watu wote ambao wanatakiwa jijua mwenyewe na angalia kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Kama utahitaji mchepuko, kama utahitaji kuoa, au kama utakuwa una sehemu ya kujipumzisha. Okay. Kabla sijafunga mada yangu, kuna kitu fulani ambacho nilitamani sana ni share na nyinyi. Hiki kitu kilikuwa kimetokea miaka ya nyuma kidogo. Kilitokea miaka ya nyuma na kilivyotokea, kuna mtu, kuna maamuzi fulani alikuwa ameyafanya. Lakini kitu kizuri ambacho kilikuwepo katika hii hali ni kwamba yale maamuzi yalimfikia mtu ambaye. Okay guys, kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho natakiwa ni share na mimi kidogo. Hiki kitu kilinifurahisha, alafu kilinionyesha jinsi gani kuna baadhi ya viongozi walikuwa wapo vizuri sana. Haya, mimi nitaisoma hii kama ilivyo ili muweze kuelewa kitu gani ambacho kimeendelea. Story isiyosemwa. Hii ni story ambayo ilitokea kipindi cha Mwalimu Nyerere. Hapa inasema Mwalimu Nyerere alimzuia Balozi Joseph Rwegasira kuwaondoa makahaba jijini Dar mwaka 1980. Kama tunajua makahaba wanauza mwili. Kwa hiyo mwaka 1980 yeye alitoa amri ya huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwaondoa hawa. Kwa nini? Anasema Tanzania imepitia simulizi nyingi zenye kusisimua, lakini nyingi zikiwa hazisemwi sana kwenye vyombo vya habari na hivyo kupelekea vizazi. Okay, hii ni simulizi ambayo tunaendelea nayo kwa sababu anasema Tanzania imepitia simulizi nyingi zenye kusisimua, lakini nyingi zikiwa hazisemwi sana kwenye vyombo vya habari na hivyo kupelekea vizazi vya sasa na vijavyo kuto kujua mengi yaliyowahi kutokea na kuleta changamoto kubwa kwa baadhi ya viongozi serikalini sambamba na kutekeleza mambo yao mbalimbali. Anasema mnamo mwaka 1980 alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati huo Balozi Joseph Rwegasira alianzisha operation maalum ya kuhakikisha makahaba wote aliokuwa wakifanya biashara ya kuuza miili ndani ya jiji hilo kuondoka haraka, sambamba na kutumia nguvu kuwaondoa wale wote ambao wangekaidi amri hiyo. Operesheni hiyo ilikuwa imelenga kuwarudisha makahaba waliopo Dar makwao ili wakaendeleze kazi ya kulijenga taifa kupitia shughuli zao nyingine kama kilimo, ufugaji na kadhalika, na hivyo kuweza kusaidia kuimarisha vijiji vya ujamaa wakati wa mpango wa taifa wa kuimarisha na kuendeleza vijiji vya ujamaa maarufu kama Operation Vijiji. Kufuatia uamuzi huo wa Balozi Rwegasira aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alimuita Ikulu Balozi Rwegasira akitaka aende akamfafanulie kuhusu utaratibu na madhumuni ya operesheni ile. Alipofika Ikulu, kauli ya kwanza ya Mwalimu ilimtumainisha kuwa huenda operesheni yake iliungwa mkono pale alipohoji, nasikia umeamua kuhamisha mama zangu warudi makwao wakalime maharagwe. Rwegasira alijibu haraka kwa kusema, unajua mwalimu, hatua yangu hii ni kutekeleza kauli mbiu yetu ya kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu na operesheni ya kilimo cha kufa na kupona. Pengine hata kauli mbiu ya awali tuliyotoa siasa na kilimo ndipo nikaiona ni mwafaka kabisa. Hapo ndipo hoja ya mwalimu iliyofuata ilimshtua Rwegasira pale aliposema, nimekuteua unieleweshe ni watu aina gani ulioteua warudishwe makwao kwa utekelezaji huo pia utaratibu uliotumia. Ndipo baba wa taifa aliishia kuhoji, kwa hiyo umewahukumu kwa ukahaba wao au kuna sababu nyingine? Hapo Rwegasira alikaa kimya kwa kutokuwa na jibu mwafaka. Hata hivyo, baba wa taifa aliendelea kudadisi kwa kuhoji, ikiwa umeamua kuwatimua makahaba, je, mazingira ya kule utakaowahamisha umeandaaje? Sawa. Kwa hiyo hapa kulikuwa na hoja nzuri sana ambayo baba wa taifa alikuwa anahoji, na tunaona tunaendelea kupata histori kwa nini alikuwa amehoji swali kama hilo. Kwa kuwa hoja ya baba wa taifa ilikuwa kinyume na matarajio ya Rwegasira, isitoshe hakuelewa mwelekeo wa hoja ile, alibaki kimya. Ndipo mwalimu aliamuru kwa kusema, ukiweza kutimiza hilo, njoo nieleze, nibariki operesheni yako. Sawa. Aliongeza kwa kusema, kama usingekuwa mtani wangu, wito wangu ungeishia hapa, lakini hebu nikufafanulie chanzo cha ukahaba. Ndipo aliulizwa iwapo Rwegasira anafahamu wateja wa makahaba ni kina nani. Akawa amejibu kuwa ni wanaume. Mwalimu alicheka. Akamuuliza, wewe si mwanamume? Je, huko waliko makahaba unakwenda? Rwegasira akajibu hapana. Akahoji tena mwalimu, mimi si mwanamume? Je, huko naenda? Rwegasira akajibu hapana mwalimu. Ndipo alianza kumchambulia kuanzia wanaume wasiojua kumtaka mapenzi mwanamke, ambao yani hii inamaanisha ni wale wanaume ambao wao hawajui kutongoza. Wao hawajui sound yani. Wao wanaweza kukamata wanapiga, au ndo mambo ya kama nani kule niangushage. Sawa? Sawa. Kwa hiyo hapa ndo alikuwa mwalimu alikuwa anamnania, anamuhoji kwamba je, unajua Hata mataifa akasema nilipotaka nijue mazingira ya huko unakotaka kuwajia, nilijua hao wateja wao wasipowakuta matokeo ni kubwa. Okay, ngoja nirudie tena hapa kwenye kuhoja. Akahoji tena, mimi si mwanamume, je huko naenda? Rwegasira akajibu hapana. Ndipo alianza kumchambulia kuwa wanaume wasiojua kumtaka mwanamke kimapenzi, ndio hiyo hoja niliyosema.
Kuna wengine ambao wasiotaka bugudha ya kutunza familia, hivyo hawaoi. Yes, ambao tunawajua. Hata waliobarikiwa nguvu nyingi za mwili wakienda huko kuzipunguza ili wasisumbue wake zao. Kwa hiyo ni pointi ambayo nimekuwa nikielezea kila siku. Hata hii ya ukahaba nimeshaielezea. Bahati nzuri ndio nimekuja kuipata hii article ambayo mtu aliituma kwenye magrupu. Ni article ambayo nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho kumbe kilishatokea miaka hiyo ya 80, na mzee mzima, mzee baba akaja kuja kumpa hivi vipande huyu mheshimiwa. Kwamba hivi vitu vipo jamani, watu tunafumba macho tu. Sawa? Hata waliobarikiwa nguvu nyingi za mwili wakienda huku kuzipunguza ili wasiwasumbue wake zao. Kwa nini? Kwa sababu nimeshaelezea jinsi gani wanaume jinsi tulivyo. Wanaume tuna hamu nyingi, lakini sisi ambao tuna hamu nyingi, kuna wengine wana nguvu nyingi. Umeona? Mwanamke mpaka wanawake wengine wanakimbia ndoa. Okay jamani, tuendelee. Hapo ndipo mwalimu alifafanua hoja yake kwa Rwegasira akisema, nilipotaka nijue mazingira ya huko ulikotaka kuwaondoa umeandaaje, nilijua hao wateja wao wasipowakuta matokeo ni kubakwa mama zetu, wake zetu, wanafunzi wetu, sawa, vilema wetu, hata vichaa wetu. Na hiyo ni hoja ambayo ni nzito, kwa sababu unaona kuna vichaa wengi wanazadi watoto, wanakuwa na wajawazito. Sasa mwanamume anatoka anaenda kumpiga mashine kichaa. Unaona mambo haya? Ndio maana katika miji yote duniani makahaba wapo. Na hii ni hoja ambayo mimi mara nyingi huwa naiweka hata katika video yangu ya kwa nini ukahaba huwezi kuisha, kwa sababu wenzetu wazungu hawana unafiki, lakini sisi wa Afrika ni wanafiki mno. Sawa? Yaani sisi wa Afrika ni wanafiki mno. Makahaba walikuwepo toka kipindi cha enzi za Yesu, sio leo, sio jana, sio juzi. Mwalimu alimalizia kwa kumwambia Rwegasira ya kuwa hata mataifa, sawa. Mwalimu alimalizia kwa kumwambia Rwegasira ya kuwa hata mataifa yaliyojigamba kuwa na utawala bora na wa sheria yalishindwa kubuni sheria kutawala miili ya watu hususan wanawake. Hivyo sawa jamani, hapa tunaendelea kidogo. Okay guys, mtanisamehe kidogo kwa sababu nakatakata, kuna vitu vitu naviweka sawa. Sawa. Okay, mwalimu alimalizia kwa kumwambia Rwegasira ya kuwa hata mataifa yaliyojigamba kuwa na utawala bora na wa sheria yalishindwa kubuni sheria kutawala miili ya watu hususan wanawake. Hivyo kudhibiti ukahaba. Pia michezo hatari kama ndondi na karate ikaishia kuhalalisha biashara zinazohusisha ukahaba kwa namna moja au nyingine, tena zikitozwa kodi ya mapato kwa serikali. Hatimaye mwalimu alitaja kuhusishwa kwa ukahaba katika maandiko matakatifu ambako makahaba hawakuhukumiwa kwa ukahaba wao isipokuwa walihimizwa wawe na matendo mema sawa na walivyohimizwa watu wengine. Sawa jamani? Tunaendelea hapa na hoja za mwalimu. Hizi haya sio maneno yangu. Alitoa mfano wa kahaba aliyemkimbilia Yesu alipokimbizwa na umati uliotoka wamponde mawe mpaka afe kama mila yao inavyoruhusu. Yesu aliwaambia ule umati akasema, ikiwa miongoni mwenu kuna asiyepata kutenda mnalomtuhumu nalo, na wewe wa kwanza kumtupia jiwe. Yesu alishusha macho kuendelea kuchora kielelezo chake, na alipoinua macho sekunde kadhaa baadaye hakuona mtu hata mmoja. Ndipo alipoamuru kahaba akisema, inuka uende zako, kawe na matendo mema. Je, mwalimu alihoji je, mwalimu sasa alimhoji Rwegasira akisema, kwani Yesu alishindwa kumtamkia kahaba aache ukahaba? Hapo ndipo mwalimu alitaja kahaba mwingine aliyemkuta Yesu mahali akifanyiwa karamu, akamwangukia akilia mpaka alimlowesha miguu na kumpangusa kwa nywele zake, akampaka manukato. Yesu alimwambia mwenyeji wake akisema, huyu mwanamke amekuzidi kwa kuniosha miguu kama ilivyo desturi yetu, ambapo wewe hukufanya vile. Kwa msingi huu mwalimu alimtakia Balozi Joseph Rwegasira akisema, kwa kupewa akili na Mwenyezi Mungu mwanadamu hatahukumiwa kwa dhambi ya mwenzie. Ndipo kwa hali hiyo litatimilika agizo la Mwenyezi Mungu, usihukumu mwenzio ndipo naye hutahukumiwa. Kwa hiyo guys, hii ni makala ambayo kuna mtu aliandika. Inaonekana iliandikwa kipindi cha nyuma sana. Sawa? Na ni kama story ambayo ilitoka hiyo kipindi hicho cha mwaka 1980. Kwa hiyo ilikuwa ni story, inaonekana ilikuwa ni story kubwa katika kipindi hicho.
Lakini aliitoa kama ushahidi kuonyesha haya mambo jinsi yalivyo. Na mimi nimeisoma ili kuweza kuwakumbusha wenzetu, jamani guys, hivi vitu kwenye jamii zetu vipo, sio jamii zetu, jamii za wenzetu. Lakini tunachotakiwa kufanya, sawa? Tunachotakiwa kufanya ni kama wanaume kujiangalia sisi wenyewe. Tujipende guys. La sivyo utajikuta mtu unaingia jela hivi hivi, unaenda unabaka mtoto, unabaka mjukuu, unaenda kubaka mfanyakazi, wajomba. Utashangaa ndugu wa kike wakija nyumbani hawaji. Ndugu zako hawaji. Kwamba yani jamaa anakamata anapiga. Na sisi wengine tushashuhudia kuna wazee yani walikuwa wanabaka yani wapwe zao yani wanakuja wanakula pale wanaishi nini, yani anakamata anapiga. Wengine hadi watoto wao. Kwa hiyo ni hali ya kawaida inatokea. Ili tuweze kujiepusha na haya mambo, basi tutafute namna ya kuweza kujipunguzia, kwa sababu sisi tuna hali ile ambayo kidogo ipo extra kuliko wenzetu. Have a nice day guys.